Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takhayal, lau utapata fursa ya kusafiri utoke moja kwa moja mpaka kwa msikiti wa Mtume Madina sallallahu alayhi wasallam, upate fursa ya kukaa pale, huna lolote unalolifanya lingine, ni kuswali, ulete adhkar, usome Qur'ani, ukisikia njaa pale pale unakula, ukimswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam mwezi mzima. Najua kuna watu wana uwezo sasa hivi wakiamua wanaweza wakafanya hivyo wakaenda, lakini kuna wengi hiyo nafasi hawana. Aidha hawana nafasi kwa sababu hawana uwezo wa pesa, au hawana nafasi kwa sababu uwezo wa pesa wanao, lakini hawana afya ya kuweza kufika kule, au kwa njia yote nyingine. Kwa nini mimi nawauliza haya? Nimefikiria hadithi katika Sahihul Jami, hadithi sahih, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema matendo yanayopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ama watu wanaopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni wale wenye kunufaisha watu, na matendo yanayopendeza zaidi kwa Allah ni mtu kufanya jambo akamfurahisha ndugu yake, aidha akamlisha aliyekuwa na njaa, akamvisha ambaye hana nguo, akamlisha aliyekuwa na kiu, akamlipia deni mwenye madeni. Ninapopataka ni hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii kisha akasema, mimi kutoka kwa ajili ya kumkidhia ndugu yangu matatizo yake ni bora hilo kwangu kuliko kukaa i'tikafu, kukaa katika msikiti huu, yani akikusudia msikiti wa Madina mwezi mzima. Allah, sisi ambao hatuna huo uwezo wa kwenda Makka Madina, hatuna uwezo, labda hatuna time ya kwenda, hatuna uwezo, labda hatuna pesa za kwenda, hatuna uwezo, labda hatuna, yani dhurufu zimetubana au ni wagonjwa. Kumbe twaweza kufanya mambo yaliyokuwa bora zaidi kuliko kwenda kukaa kule mwezi mzima ukawewe wafanya ibada. Nalo ni jambo gani? Kusaidia watu. Je, muonaje ikiwa kusaidia huku ni ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, au kwa ajili ya kumsahilishia mtu katika mwezi mtukufu Ramadhani? Je, kuna ibada gani tumetajiwa na Mtume sallam kwenye mwezi mtukufu Ramadhani? Moja ni kufuturisha, kufuturisha watu. Wewe kumfuturisha mtu mmoja una malipo yako na yake utalipwa pia. Je, ukifuturisha watu 10? Je, watu 100? Je, kila siku katika mwezi mtukufu Ramadhani? Ndugu zangu, hii ni amali kubwa, tushirikianeni kwa pamoja sote tuweze kuwasaidia ndugu zetu. Changia kupeleka chakula Bula Rahma kwa ndugu zetu walio na matatizo ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Package 6,000. Tuma kwa paybill ama kwa M-Pesa namba. Wa jazakallah khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.